Asante sana kwa kuchagua TBC2 kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Chapa namba moja kwa vijana, tiki ya kwanza Oktoba 29. Mimi ni Adam Classic. Karibu sana kwenye dakika 5 za Sport Update kuweza kufahamu nini ambacho kimeshika tamu kwa siku hii hapa ya leo, na kukumbusha kwamba leo ni Throwback Thursday maarufu kama TBT. Tunafahamu kwamba mwezi huu hapa 9 tarehe 16 ni mchezo wa ngao ya jamii baina ya Young Africans dhidi ya Simba, mchezo ambao unaashiria ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara kuelekea msimu wa mwaka 2025 2026. Na kukumbusha kwamba tumezoea kuona maforward wengi wakifunga katika dabi za Kariakoo, lakini nataka nikurudishe miaka kadhaa nyuma kuweza kufahamu ni magolikipa gani ambao washawahi kufunga katika dabi za Kariakoo. Nakumbusha ilikuwa ni March 10 mwaka 1984, golikipa Idi Paz aka Father aliweza kufunga goli kwa mkwaju wa penalti dakika 20, lakini miaka 28 baadaye Juma Kaseja aliweza kufunga pia goli kwa upande wa Simba na kuweka mambo sawa. Ilikuwa ni msimu wa mwaka 2011 2012. Nakumbusha pia mchezo ulikuwa ni Mei 6 mwaka 2012 na ambapo Simba walifanikiwa kumfunga Young Africans mabao 5-0. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kuona Musa Kamara, Djigui Diarra, nani ambaye atafunga katika dabi ya Kariakoo, maana rekodi hii haijavunjwa mpaka hivi sasa. Karibu sana tuweze kutazama yale ambayo tupo nayo kwa siku hii hapa leo, na zikiwa zimesalia wiki 2 kuelekea ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, umekuwa ni utaratibu wa baadhi ya vilabu kuweza kufanya matamasha yao kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wapya pamoja na benchi la ufundi. Sasa tumezoea kuona tamasha la Simba Day ambalo linafanyika tarehe 10 ya mwezi huu hapo wa 9. Young Africans pia wenyewe watafanya tarehe 12 ya mwezi huu hapo wa 9, lakini pia Coastal Union watafanya tarehe 14 ya mwezi huu hapa wa 9, wakati kwa upande wa Mashujaa wao watafanya tarehe 7 ya mwezi huu hapa wa 9, lakini bila kusahau Mbeya City wao wanakwenda kufanya siku ya Jumamosi, anazungumzia tarehe 6 ya mwezi huu hapa wa 9. Moja kwa moja nakwenda kuungana na afisa habari wa klabu ya Mbeya City, namzungumzia Gwamaka, aweze kutuambia maandalizi yao kuelekea tamasha hili ambapo watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam Football Club. Huyu hapa ni Gwamaka, afisa habari wa Mbeya City, akituambia maandalizi yao kuelekea tamasha hili ambalo linafanyika pale jijini Mbeya. Gwamaka, habari ya asubuhi kaka.
Njema kabisa, habari ya
Salama kabisa kaka. Tunafahamu kwamba kuna tamasha la Mbeya City ambapo linafanyika tarehe 7 ya mwezi huu hapa. Tuambie maandalizi kuelekea tamasha hili.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, bado tuko ndani ya wiki ya Mbeya City. Ndani ya wiki hii kuna mambo mengi yamefanyika ikiwemo shughuli za kijamii. Tulipata kufanya zoezi la utoaji damu kwenye hospitali ya Gawilo. Jana tulikuwa kwenye safari kutembelea hospitali ya wazazi Meta, na tukatembelea kituo cha watoto wenye uhitaji, na mara baada ya hapo tukatembelea baadhi ya wagonjwa ambao ni mashabiki wa timu hii. Tumewatembelea na kufika nao na kuomba nao na kufanya dua nao ili Mungu aweze kuwapa wakfu na wakae vizuri. Pamoja na hayo, tarehe 6 ndio tunahitimisha bado kilele cha wiki ya Mbeya City hii ikiwa Mbeya City Day, tukicheza mchezo wetu dhidi ya timu ya Azam. Maandalizi kiukweli yako vizuri, yamekamilika kwa asilimia 99.9. Na ninavyozungumza na wewe sasa hivi timu kwenye pitch ikifanya mazoezi kwa ajili ya mchezo huu, kwa sababu kama unavyojua utaratibu, siku moja kabla ya mchezo mgeni anatumia uwanja. Kwa hiyo sisi tunafanya leo, kesho wageni wetu Azam ambao wanatarajiwa kuingia leo hii watakuwa na nafasi nzuri ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wetu. Kikubwa ni waanikize tu mashabiki na wapenda kandanda nchini kote na duniani kote, kwa sababu mchezo huu ni moja kupitia Azam Sports. Kwa hiyo kupitia Azam Sports watapata kuona kwingine, lakini wale ambao walikuwa wako Tanzania, wako nyanda za juu kusini, wako kwenye mkoa wa Mbeya, na waanikiza waje kwenye uwanja wa Sokoine kuona kikosi chao kikicheza na timu bora kabisa ya Azam, kwa sababu tunapozungumzia ligi kuu ya soka Tanzania bara ama mpira wa Kitanzania, timu tano huwezi kukosa Azam wala Mbeya City ndani yake. Kwa hiyo timu bora zinakutana kwenye mchezo wa kujipima nguvu kabla ya kuelekea ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Tukiachana na ishu nzima ya matamasha, tunaelekea ndani ya klabu ya Simba ambapo wamefanikiwa kutambulisha wachezaji wawili, namzungumzia Wilson Nangu pamoja na golikipa Yakubu Selemani ambao wote wanatokea klabu ya JKT Tanzania. Lakini pia ziko taarifa za kwamba John Bocco amepewa timu ya under 20 ya JKT Tanzania kuweza kuitumikia, kuweza kuifundisha ndani ya msimu ujao. Tunasubiri kuweza kuona je, Bocco ataongeza nini ndani ya klabu hiyo ya JKT Tanzania. Lakini tukiachana na masuala mazima ya usajili, tunaelekea katika michezo ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Hii leo inapigwa 10 kwa bara la Afrika, ambapo michezo hiyo ratiba sahihi ni kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza utapigwa majira saa 10 Chad dhidi ya Ghana, na majira saa 1 itapigwa michezo hii hapa: Angola dhidi ya Libya, Guinea Bissau dhidi ya Sierra Leone, Madagascar dhidi ya Central Africa, wakati Mauritius atakipiga dhidi ya Cape Verde, Sao Tome and Prince atakipiga dhidi ya Equatorial Guinea, wakati majira saa 4 zitapigwa mechi hizi zifuatazo: Algeria dhidi ya Botswana, Cameroon dhidi ya Eswatini, Mali dhidi ya Comoros, wakati Tunisia atakipiga dhidi ya Liberia. Kwa upande wa bara la Ulaya kuna mechi kadha wa kadha, ambapo Kazakhstan atakipiga dhidi ya Wales, Georgia dhidi ya Turkey, wakati Lithuania dhidi ya Malta, Bulgaria dhidi ya Spain, Liechtenstein dhidi ya Belgium, wakati Luxembourg dhidi ya Northern Ireland, Netherlands dhidi ya Poland, wakati Slovakia atakipiga dhidi ya Ujerumani. Hizi ni game ambazo zinapigwa katika zile harakati za kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Na katika uga wa kimataifa tunaanzia ndani ya klabu ya Arsenal, ambapo mkurugenzi wa klabu ya Arsenal Josh Kroenke amekutana na kocha wa klabu hiyo kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha. Anasema kwamba tayari mambo ambayo Mikel Arteta ameweza kuyaomba ameweza kumkabidhi. Anachosubiri kuweza kuona yeye ni mataji ndani ya klabu hiyo. Endapo hatafanikisha hayo, huenda akaondolewa ndani ya klabu hiyo ndani ya msimu ujao. Lakini pia beki wa zamani wa klabu ya Arsenal Paul Merson amesema kwamba amebadilisha utabiri wake wa Arsenal kuchukua ubingwa na nafasi hiyo amempa Liverpool mara baada ya kuona usajili ambao amefanya Liverpool wakati wa dakika za mwishoni kabisa mara baada ya kukamilisha usajili wa Alexander Isak ambaye ametokea ndani ya klabu ya Newcastle United. Huo ni utabiri ambao ameweza kubadilisha Paul Merson, beki wa zamani wa klabu ya Arsenal the Gunners. Na kwa kumalizia tunaelekea ndani ya klabu ya Manchester United, ambapo beki wa zamani wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya England, namzungumzia Jamie Carragher, amesema kwamba kocha wa klabu ya Manchester United Amorim anabebwa na muonekano wake tu, lakini sicho ambacho anachokifanya uwanjani. Anasema kwamba licha ya kwamba amekabidhiwa timu hii mwaka jana mara baada ya kuchukua mikoba ya Erik ten Hag, kocha huyu amekuwa hana mwenendo mzuri ndani ya klabu hiyo na kumaliza nafasi mbaya ndani ya msimu uliopita. Na anasema kwamba kocha huyu ameanza vibaya ndani ya msimu huu akiweza kupoteza mchezo mmoja, akisare mchezo mmoja na kushinda mchezo mmoja. Lakini pia anasema kinachomkwaza zaidi ni kocha huyu kuweza kutolewa na timu ya daraja la pili katika michuano ya Carabao Cup. Hichi ni kitu ambacho anaamini kwamba kocha huyu astahili kuwa kocha mkuu wa klabu ya Manchester United. Ni hayo tu kwa siku hii hapa leo ndani ya TBC2 kwenye Sport Update. Nakumbusha kwamba mitandao ya kijamii tunatumia TBC2 kwenye Twitter, TikTok, Facebook, Instagram pamoja na YouTube tunatumia TBC2. Mimi nikutakie muda mwema.